Masikitiko makubwa, ninaomba kuijulisha bunge lako tukufu kuwa hakuna azimio hata moja lililotekelezwa kwa ukamilifu. Hali hii imetokana na uzembe wa makusudi uliofanywa na baadhi ya maafisa masuuli katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kudharau maazimio yaliyotolewa na bunge. Hata hivyo, uchambuzi uliofanywa na kamati katika taarifa zote mbili umebaini kuwa mengi yaliyoelezwa na ofisi ya Rais TAMISEMI ni ufafanuzi tu wa hoja ya namna ya kutekeleza maazimio hayo badala ya utekelezaji wenyewe. Vile vile, kwa kiasi kikubwa maelezo yaliyotolewa hayaendani na maazimio yaliyotolewa na Bunge. Mchanganuo wa utekelezaji wa maazimio hayo kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na CAG ni kama unavyoonekana katika jedwali namba 1 hapa chini. Azimio la kwanza. Azimio hili lilikuwa lina vipande ama vipengele vinne. Mosi, mfuko wa mikopo wa vikundi vya kina mama, vijana na watu walemavu. A, halmashauri 155 kushindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01. Azimio hili limetekelezwa kwa asilimia 34. B, halmashauri 11 kushindwa kuhamisha shilingi bilioni 1.24 kutoka akaunti ya amana kwenda akaunti ya mifuko, haijatekelezwa. C, halmashauri 17 zilitoa mikopo ya shilingi bilioni 3.26 kwa vikundi bila kuzingatia uwiano ulioainishwa, halijatekelezwa. D, halmashauri 83 kutokuchangia jumla shilingi bilioni 6.68 kwenye mfuko kutoka kwenye mapato yake ya ndani. Hili limetekelezwa kwa asilimia 36 tu. Azimio la pili, upatikanaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Azimio hili lilikuwa lina vipengele vitatu. A, kuzingatia matakwa ya sheria ya matumizi ya fedha zinapopitishwa na Bunge, halijatekelezwa. B, kuweka angalau ukaribiano wa kiasi fulani cha ruzuku, halijatekelezwa. C, kutorejesha hazina fedha zinazokuwa zimepelekwa katika halmashauri, haijatekelezwa. Azimio namba 3, uwekevu na tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma, halijatekelezwa. Azimio namba 4, manunuzi na mikataba ya upatikanaji wa huduma na bidhaa mbalimbali, halijatekelezwa. Azimio namba 5, upatikanaji wa stahili za watumishi kwa mujibu wa sheria, halijatekelezwa. Azimio namba 6, azimio hili lilikuwa lina vipengele viwili. Azimio hili linahusu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. A, kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya Tausi unaanza kutumika katika halmashauri zote. Hili limetekelezwa kwa asilimia 92. B, kuchukua hatua kali za kisheria kwa watendaji wote ambao wanakusanya mapato nje ya utaratibu, na lenyewe halijatekelezwa. Azimio namba 7, matumizi yasiyofaa ya fedha katika akaunti ya amana. Hili limetekelezwa kwa asilimia 41. Azimio namba 8, upotevu wa mapato katika mfumo wa kielektroniki ya kukusanya mapato, halijatekelezwa. Azimio namba 9, hasara ya kifedha kutokana na vitendo vya taasisi za serikali dhidi ya halmashauri. Azimio hili lina vipengele vinne. A, mfuko wa taifa wa bima ya afya limetekelezwa kwa asilimia 33. B, bohari ya madawa halijatekelezwa. C, wakala wa huduma za ununuzi wa serikali GPSA ama GPSA halijatekelezwa. D, wakala wa ufundi wa TEMESA umeme halijatekelezwa. Namba 10, kuhusu uteketezaji wa dawa za binadamu katika hospitali na vituo vya afya, tumeambiwa utekelezaji unaendelea. 11, mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo halijatekelezwa. Na 12 ni mapendekezo yote yaliyotolewa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa. Hili kiujumla limetekelezwa kwa asilimia 42. Mheshimiwa Spika, limebainika tatizo la CAG kutopewa baadhi ya nyaraka na vielelezo muhimu kwa ajili ya kufanya uhakiki pale anapohitaji kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo kunakwamisha Na kuchelewesha utekelezaji wa majukumu ya jicho la Bunge pamoja na jitihada za Bunge kuhakikisha matatizo sugu ya matumizi mabaya ya fedha ya umma yanaondolewa na kunakuwa na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maoni hayo ya jumla, kamati ina maoni kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge kwa kila azimio lililotolewa na Bunge kama ifuatavyo. Mifuko ama mfuko wa mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hii, kamati ilishindwa kupata majina ya wakurugenzi waliobainika kuisababishia hasara serikali kwa kushindwa kwa uzembe kusimamia utoaji wa mikopo na hatua zilizochukuliwa dhidi yao. Aidha, uchambuzi wa kamati katika azimio hili umebaini kuwa katika halmashauri 155 ambazo zilishindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01 zilizotolewa kwa vikundi mbalimbali, ni halmashauri 129 pekee zilizoweza kukusanya shilingi bilioni 16.17 ambao ni sawa na asilimia 34 ya fedha zote zilizohojiwa, na kiasi ambacho hakijakusanywa ni asilimia 66 ya fedha zote. Katika halmashauri 129 zilizokusanya fedha hizo, halmashauri 31 zilitekeleza kikamilifu agizo la Bunge kwa kukusanya kiasi chote kilichohojiwa. Halmashauri 95 zilikusanya kiasi tu cha fedha kilichohojiwa, na wakurugenzi wa halmashauri 29 waliamua kutotekeleza agizo la Bunge kwa kutokusanya kiasi chochote cha fedha. Katika azimio hili, taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi na halmashauri zilihusika. Kwa upande wa mfuko wa bima ya afya, yani NHIF, bado kuna kiasi cha shilingi bilioni 1.56 ambacho hakijalipwa kwa halmashauri kutokana na huduma za tiba zilizotolewa kwa wanufaika wa mfuko huo. Aidha, hadi kuwasilishwa kwa taarifa hii, kiasi kilicholipwa kwa halmashauri zinazodai ni shilingi milioni 738 tu, ambacho ni sawa na asilimia 33 tu ya kiasi chote cha shilingi bilioni 2.5. Kuhusu bohari ya madawa MSD, azimio la Bunge lilikuwa ni kuitaka serikali kupeleka dawa na vifaa tiba vya thamani ya shilingi bilioni 1.7. Hata hivyo, majibu yaliyotolewa na serikali hayajalenga kabisa katika kujibu hoja ya msingi ya dawa na vifaa tiba, hivyo havijapelekwa katika halmashauri husika na fedha husika hazijarejeshwa. Tatizo kama hilo liko vile vile kwenye JIPSA na liko vile vile kwenye TAMESA. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya jumla ya taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, mbali na maazimio ya Bunge 12, serikali ilielekezwa kafanyie kazi taarifa nzima ya CAG. Haya ndiyo matokeo. Mheshimiwa Spika, bado kuna changamoto kubwa ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na CAG kwa halmashauri mbalimbali nchini, kwa kuwa tangu ripoti ya CAG iwasilishwe bungeni mwezi Aprili 2022 ni asilimia 42 pekee ya mapendekezo yote ya taarifa ile nzima ya LAC ambayo yametekelezwa kikamilifu. Hali hii haitoi taswira nzuri kwa utekelezaji wa halmashauri zetu, kwa kuwa kutokutekeleza kwa mapendekezo haya kunaashiria kujirudia kwa matatizo yaliyobainishwa na CAG kila mwaka wa fedha, pamoja na kutothamini kazi nzuri inayofanywa na jicho la Bunge na Bunge lenyewe. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako makini ambao umewezesha kamati yangu kutekeleza majukumu yake bila vikwazo kwa kutoa maelekezo na miongozo thabiti kwa kamati. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa namna pekee tunapenda kukushukuru na kukupongeza kuhakikisha jukumu la Bunge la kuisimamia serikali linatekelezwa kikamilifu na kuhakikisha kunakuwa na matumizi sahihi ya fedha za umma katika mamlaka za serikali za mitaa. Vile vile tunawashukuru wajumbe wote wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa, na nichukue nafasi hii kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukaa hapa kuwashukuru kwa kura zenu mlizonipigia nikiwa sipo za kishindo. Mheshimiwa Spika, napenda vile vile kumshukuru katibu wa Bunge Bibi Nenela Mwihambi, NDC kwa ushauri wake kwa kamati pamoja na wasaidizi wake wote kwa kuratibu shughuli za kamati na kufanikishwa kusoma kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, mwisho japo sio kwa umuhimu, kamati inatambua na kuthamini ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na kwa namna pekee kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere. Aidha, tunashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI na maafisa wao wote kwa ushirikiano wanaotoa kuratibu shughuli za kamati pamoja na hizi changamoto kubwa sana tulizozielekeza hapa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Ninaomba sasa bunge lako tukufu lipokee maoni ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu utekelezaji wa maazimio ya bunge yatokanayo na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2021.